Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mko wazima? Asanteni sana. Kwa yule ambaye anifahamu, mimi jina yangu ni Obed Mwale Mahanga na mimi ni mtoto wa kanisa hili. Na siku hii ya leo mchungaji, mimi nashukuru Mungu sana. Unajua mimi husema Mwenyezi Mungu alinibariki na memory nzuri sana. Ninakumbuka mkutano yangu ya kwanza ya wamama nikianza siasa nikiwa na koti ya maroon nilifanyia kwa hii kanisa hapa. Nilifanya mchungaji, nakumbuka nilikuomba ruhusa ukanifungulia kanisa. Nikasanya wamama wa Ruro wote wakakuja wakajifinya kwa hii kanisa. Na baada ya kutoka hapa nikapata favor ya Mwenyezi Mungu. Nikaenda, ilikuwa 2016 Januari. Nikaenda nikashinda kura tena nikashinda mara nyingine. Saa hizi mimi ni naibu spika. Huyu Mungu ni mwaminifu. Poleni, tumekuja leo kwa mbio mbio, najua mnaelewa. Tumeona hata vijana huko nje wamenifuata. Ni kawaida ya hapa na ni watoto wetu, lazima tukae pamoja na wao. Lakini mchungaji, kabla sijasema lolote, kuna kijana mmoja ameingia, huyo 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 huyo. Simama. Unajua kuna wenye wamesimama nje lakini ameingia kanisani. Mungu alikuwa na sababu yake. Na mimi nataka leo tuelewane. Kama utakaa hapa kwa kanisa, ureform uache chang'aa na pombe na hii mihadarati ingine. Mpaka nyamaza kwanza. Mpaka mchungaji mwenyewe anikonfirmie that kijana ameingia kwa register ya kanisa, ameshiriki muda fulani, ameacha chang'aa, ameacha pombe, nitakuja kwa kanisa hapa na nimpatie 30,000 aanze biashara yake. Na
Alex, karibisha mgeni.
asipo reform mimi sitampatia. Kwa hivyo yule mtu ambaye ataniambia kama wewe umereform, umebadilika, umenyoroka, ni huyu mchungaji. Ndio maana umeingia kanisani, si ndio? Unajua mimi nimeokoka na huwa nashiriki kanisani. Hata leo kama singekuwa hapa, ningekuwa kanisani na mtumikia Mwenyezi Mungu. Na wazazi wangu wako na kanisa inaitwa Favor Revival Center. Na najua mchungaji anajua. Wakati tulianza hiyo kanisa tulikuwa watu 7. Na hiyo 7 ni baba, mama na watoto wake. Na ilikuwa ukipita nje tunaimba unadhani tuko 300. Ukiingia kwa kanisa ndio unashangaa, hey, hakuna watu kanisani. Nyinyi mmeendelea sana. Mko wengi sana. Mko na moyo ambao unataka kumtumikia Mwenyezi Mungu. Endeleeni na moyo huu. Inaweza kuonekana ya kwamba bado Mwenyezi Mungu hajajibu maombi yako, lakini usikate tamaa kama mzazi. Mimi mara nyingine, mimi najua nyinyi wote mnanijua vizuri. Mimi nimezaliwa hapa Kiberenge. Mnajua maisha ambayo tumeishi. Na mnajua ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu hakuniwezesha kuwa kiongozi ati kwa sababu ya uzuri wangu ama kwa sababu ya bidii zangu, hapana. Ni kwa sababu ya maombi ya wazazi. Ni kwa sababu ya uaminifu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mzazi ambao uko hapa, mama ambaye uko hapa, wewe mtumikie tu Mwenyezi Mungu. Labda hatajibu maombi kwako, lakini atajibu kupitia kwa mtoto wako. Atajibu kupitia kwa wajukuu wako. Na la mwisho, mimi najua mnanijua vizuri. Huwa nikitembea kanisani mimi sipigi siasa. Mimi huwa narudi tu kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Kwa sababu bila neema ya Mwenyezi Mungu mimi sijui ningekuwa wapi saa hizi. Wale ambao tulisoma na wao hapa Matisi, wale ambao tulikuwa na wao miaka za 2001, 2002, mambo yao haijakuwa mzuri. Lakini Mwenyezi Mungu aliona mimi na akanisaidia. Inamaanisha ya kwamba hata mimi lazima nitembee kwa mienendo ambayo inamfurahisha Mwenyezi Mungu, lazima nihudumie pamoja na wachungaji katika kusongesha kazi ya kanisa mbele, na nimesema hiyo sitachoka kuacha. Naweza kuwa kwa campaign 2017, 2022 niliwapea nyinyi ahadi ambazo bado sijafanya, lakini mniruhusu nisisahau moja, ile ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa wema ambao umenitendea. Hiyo sitasahau. Kuna siku moja nilikuja hapa kanisani na mchungaji ukaniombea, nilipiga magoti hapa na nilikuwa natafuta second term, najua unakumbuka, na ukaniambia kwamba Mungu ambaye hutendea watu wengine atanitendea mimi pia. Mimi nilikuwa nimekata tamaa, nilidhani nitaanguka kura, kwa sababu nilikuwa nikitafuta kura napata ugumu mwingi sana, lakini kupitia kwa neno la Mwenyezi Mungu na ahadi ambaye alipitia wachungaji kama mchungaji, niliweza kuchaguliwa tena, Na mimi ndio huyu ni MCA wa Matisi. Wapendwa, kiongozi anapochaguliwa ni rahisi sana yeye kuchaguliwa, lakini kitu ngumu ni kuongoza. Uongozi unataka neema na hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Uongozi unataka moyo ambao ni mvumilivu. Uongozi unataka akili ambayo inaelewa. Na hizo mimi na miaka yangu kidogo siwezi pata mwenyewe. Lazima nyinyi mpige magoti, mniombee kama mtoto wenyu, ili nizidi kuwa na hekima ya kuleta mabadiliko na mienendo mzuri katika wadi yetu ya Matisi. Unajua, mumeona World Bank, through World Bank. Sasa hizi lami imepita Matisi. Iko mtu aliwahi fikiria lami itawahi pita Matisi kweli? Si tulikuwa tunajua itaishia Tuani, si ndio? Na ikitoka Tuani iende huko milimani, iende huko Bidii. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alikusudia kwamba mimi nitakuwa deputy speaker, nitakuwa member wa budget committee, nitakuwa mwenye nasimamia committee zote katika bunge, akasema ya kwamba sura ya Matisi lazima ibadilike. Na hatuachi hapo. Hivi karibuni tena mtasikia kuna donors kutoka Canada wanakuja wanajenga hospitali ya Mother and Baby hapa Matisi. Hivi karibuni mtasikia viwanda ya kusaidia vijana wetu pia wapate kazi. Donors wanakuja wanaweza kusupport na mambo inasonga mbele. Ni kwa sababu wadi yetu imeobtain favor from the Lord. Na mimi kama kiongozi wenu pia nawapatia kupitia kwa mchungaji ahadi ya kwamba kwa vyovyote ambazo nitafanya, nitafanya ili nikiweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hamtasikia sijui Obedi amefanya maovu magani, hamtasikia Obedi sijui ameua mtu fulani kwa sababu ya siasa. Hapana, tutatafuta yote kwa kupiga magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu. Na la mwisho, mimi niliambiwa ya kwamba kila wakati ninapopiga magoti, Mwenyezi Mungu kule mbinguni anainama ili aweze kusikiza unasema nini. Na kila wakati unapofunga macho yako kwa nyumba yako, unamlilia Mwenyezi Mungu. Kwa macho unaweza kuwa unaona giza, lakini Mwenyezi Mungu kule juu anafungua maono yako na maombi yako inatimia. Kwa hivyo tuendelee kuombeana. Mchungaji aliniambia kupitia kwa WhatsApp ya kwamba mnafanya first anniversary, na nikamwambia nitakuja. Na hata jana alinipigia simu, nikaangalia hata sikushika. Tulikuwa tunafanya mazishi kule Rafiki. Kuna mtu wetu ambaye alipata ajali, baba na mtoto wakaaga dunia wote kule Nakuru. Kwa hivyo ukipiga nilikuwa pale, lakini ndani ya moyo nilisema Mwenyezi Mungu niwezeshe nifike hapa ili niweze kusalimia watu wako na pia niweze kuwasupport. Na kanisa mko na bidii sana. Nimefika hapa nikadhani nimepotea, kwa sababu nimeona mmewekelea mjengo mzuri sana. Na unajua hii mjengo itakuwa ni kama ushuhuda. Mimi najua miaka ingine 50 nikirudi hapa Matisi nitapata mjengo hii. Hii ndio ile altar ambayo inatengenezwa na Mwenyezi Mungu ambaye mnasoma kwa Biblia. Kwa hivyo hata kama wewe utaishi ufikishe miaka ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia uondoke, alama yako na mchango wako katika dunia hii itaonekana kupitia kwa kanisa hii. Na mchungaji, hata mimi, hata kama kuna wale donors ambao wanakuja, hata mimi na ile kidogo ambayo Mwenyezi Mungu ananipatia, I will invest in this project ili iweze kusonga mbele. Na jinsi umeniambia, mimi nitakuja kufungua na sitakuja peke yangu. Unajua siku hizi nimetengeneza na marafiki. Si mnanionaga na natembea kila mahali, kila mahali natembea tembea. Kwa hivyo wakati mtakuwa mna launch, na wahakikishia nitakuja na marafiki. Mimi ni deputy speaker, mimi ndio nasimamia MCAs wote katika kaunti ya Trans Nzoia. Kuna wale ambao ni majority leader, minority leader, kuna mbunge wetu Caleb Amisi ambaye hata nikija hapa nimemwambia na akaniambia kwamba alikuwa anakimbia airport kwa sababu kesho kuna parliamentary committees. Lakini hiyo siku ya kufungua, trust me, nitakuja na wao hapa mimi mwenyewe ili tuweze kusupport. Kuna mambo mengine mengi, hata ndugu yangu amesema mambo ya basari. Unajua 2017 2022 tulikuwa na basari ya County Government Fund, lakini 2022 2027 ilitolewa kupitia kwa order ya Control of Budget. Wakasema ya kwamba mambo ya basari yote irudishwe kwa CDF. Ndio maana hamjaona mahali popote tukitangaza ya kwamba tunapeana, lakini kwa sababu huyu ndugu yangu ameomba, mimi nitasaidia yeye, sawa sawa. Si mwenyewe atakuja kanisani atoe ushuhuda kama nilimdanganya ama kama nilifanya hivyo, si ndio? Na wapendwa, usitarajie Mungu mwenyewe ashuke akuje afanye miujiza kwa maisha yako. Mmesoma Biblia, najua hata mchungaji huwa anawahubiria. Wakati ambapo Mungu alijaribu kushuka, kulikuwa na mtetemeko wa ardhi, kulikuwa na radi, kulikuwa na moto. Mungu akishuka mambo badala ikuwe mzuri, inaweza kuwa mbaya.
Kwa hivyo sisi tumtumikie Mwenyezi Mungu tukingoja judgment day ambayo ni siku ya kuhukumiwa. Viongozi ambao mmeomba mkisema Mwenyezi Mungu awaletee, kuna zile changamoto ndogo ndogo ambazo sisi tunafanya, na usiseme Obedi asante, sema Mwenyezi Mungu asante, kwa sababu ni Mungu amenileta hapa siku ya leo. Leo nimeongea mambo mengi sana, lakini kwa sababu hata mimi napanga baada ya 2042 nikimaliza urais, mimi nakuwa mchungaji na nafungua kanisa na tunamtumikia Mwenyezi Mungu, si ndio? Lakini mniombee kabisa, mimi ni kijana wenu, niendelee kuwa na hekima na maarifa. Mahali ambapo nakosea nikuwe na moyo mwepesi wa kukubali kurekebishwa, na mahali ambapo pia natenda mema nisikuwe na moyo mwepesi wa kulitia maji tembo. Niwafanyie kazi kwa uzuri na tuendelee kusonga mbele kama wadi ya Matisi. Mchungaji, mimi nitasimama na kanisa hii kila wakati, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesimama na mimi kila wakati. Nimekuanga na mradi ya kupeana viketi kwa makanisa. Nilianza last term, sikufikia kanisa zote kwa sababu hata nyinyi mnajua tuko na kanisa mengi na hapa sikuleta. Kwa hivyo nimekuja na viketi 25. Nataka ndizo zote. Sawa. Mchungaji, mimi nitaomba kwa unyenyekevu ya kwamba hizi viketi mzipokee. Na sitaachia hapo. Mimi nilisema nitashika makanisa mikono. Pia kuna mradi mwingine ambao nakuja nao, kwa sababu nikimalizana na maneno ya viketi kwa next budget nataka kuweka pia generators. Unajua shetani huwa anafanya kazi Jumapili, anangojea kanisa zikianza tu na stima ipotee. Kwa hivyo pia kuna zile generators ambazo na engage marafiki zangu, wakati zitafika nitaanza na hapa, nitawaletea pia. Mkiwa na crusade, stima ikipotea, mkienda zile outdoor meetings, mnaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa uzuri, na Mwenyezi Mungu anabariki kazi ya mikono yenu. Na la mwisho, uniruhusu pia nipeane mchango mdogo. Najua mko katika harakati, nimeona ni kubwa na nimekuambia kwamba wakati wote mtanihitaji uniambie. Pia niko na kitu kidogo nataka nikupe shilingi 20,000 yule ambaye mtajua.